Mtazamaji, kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 12 dunia inaadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu kwa lengo la kukuza uelewa kwa jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu, lakini vile vile kutambua na kuthamini kazi zinazofanywa na watu hawa wenye ulemavu. Leo hii Sauti Yetu TV tumetinga katika ofisi za SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, kuweza kuangazia siku hii, wao kama mkoa wa Dodoma wamejipanga vipi katika kuelekea katika maadhimisho haya. Nitakwenda kuzungumza na katibu pamoja na mjumbe, lakini vile vile na wadau mbalimbali waweze kuzungumzia namna gani ambavyo wameweza kufanya maandalizi haya. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Joseph Mshanga. Nikusihi uendelee kuwa nami mwanzo mpaka tamati.
Jina langu ninaitwa Enoch Isaya Mbawa.
Ndio.
Mimi ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, siku ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 mwezi wa 12 ya kila mwaka.
Ndio.
Na siku hii, labda turudi nyuma kidogo, ilianza hasa kuadhimishwa hapa Tanzania mwaka 2003 baada ya Umoja wa Mataifa kupitisha azimio namba 47 kwenye mabano 4 lililozitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuwe na siku mahususi kwa ajili ya kuielimisha jamii na serikali masuala ya watu wenye ulemavu na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Kwa hiyo kuelekea siku ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya maandalizi, ninayo furaha sana kuwakaribisha wajumbe, wanachama wa vyama vya watu wenye ulemavu na jamii yote kwa ujumla, viongozi wa serikali na wadau wa masuala ya watu wenye ulemavu kutuunga mkono katika kufanikisha maadhimisho haya.
Ndio. Ukiwa kama mjumbe, sasa hivi tunaelekea katika maadhimisho ya watu wenye ulemavu kimataifa. Tuambie hali unaionaje kwa watu wenye ulemavu hususan ndani ya mkoa wa Dodoma lakini na Tanzania kwa ujumla?
Unapozungumzia masuala ya watu wenye ulemavu unazungumzia jamii, unawazungumzia watu. Kwa hivyo masuala ya watu wenye ulemavu ni masuala mtambuka ambayo yanaguswa na yanapaswa kuguswa kila nyanja. Ukizungumzia masuala ya watu wenye ulemavu lazima tuangalie katika nyanja za siasa ushiriki wao, lazima tuangalie namna gani wanashiriki katika kuchangia uchumi na wao wenyewe kujikwamua kiuchumi. Lazima tuangalie namna gani wanajishughulisha na masuala ya huduma za jamii kama vile upataji wa elimu na upataji wa huduma za afya. Tunaangalia mawasiliano na kadhalika. Sasa kwa ujumla, kwanza niseme kitu kimoja. Kwanza naipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu zote, kuanzia ile ya kwanza mpaka sasa hivi, kwa namna moja ama nyingine zimejitahidi sana katika kuhakikisha kwamba zinaboresha ustawi wa watu wenye ulemavu. Kwa mfano, ni serikali hii hii ilitengeneza sera ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu ya mwaka 2004. Serikali hii hii ikasaini na kuridhia mkataba wa kimataifa juu ya haki za watu wenye ulemavu mwaka 2007 na 2009 ikaridhia, lakini 2010 wakatengeneza sheria ya namba 9 maarufu kama sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu, lakini pia ikatengeneza kanuni zake mwaka 2012. Lakini pia serikali hii hii ikatengeneza miongozo ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ikiwepo mwongozo wa unaoziongoza halmashauri zitenge maeneo 10% ya maeneo ya biashara, lakini pia ikatenga ile 2% ya pato la ndani la halmashauri iliende kwa watu wenye ulemavu. Kwa ujumla tuseme kwamba serikali imejitahidi kutengeneza njia. Sasa changamoto inakuja kwamba bado watu wenye ulemavu hawajaweza kuzitumia vizuri fursa hizo kutokana na moja, kuna kuwepo na kutopatikana kwa taarifa. Kwa mfano hizi taarifa mimi ambazo nimezisema kwa sababu labda mimi niko kwenye nafasi ya kuzipata, lakini sio watu wote wenye ulemavu wanazijua hizo nyaraka ambazo zinawaongoza wao katika kudai haki. Lakini pili, bado jamii kwa kiasi fulani ina kitu kinaitwa unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Kuna maeneo fulani fulani watu wenye ulemavu hawapewi nafasi kama ambavyo sisi tungetegemea. Kwa mfano, bado jamii haiamini kama mtu mwenye ulemavu anaweza naye kushika madaraka ama anaweza akashika uongozi kwenye ngazi zote za maamuzi.
Lakini tunaona mifano hiyo.
Ndio tunakwenda huko. Hiyo mifano tunaisema ni ipo kwenye ngazi ya, yani tukifanya ile ulinganifu, Ukilinganisha kati ya walioko kwenye hizo nafasi na wasiokuwepo, mzani unaelemea kwa wasiokuwepo, na ndio maana vyama vya watu wenye ulemavu na wadau wengine wanaendelea kupigia kelele kwamba hizi nafasi zisiwe za hisani za kuteuliwa tu, hapana. Tunatakiwa watu wenye ulemavu wapate dirisha lao, yani wapate room. Yes, kwa mfano tungefurahi kama kwenye vyama vya siasa wapatikane, yani wajumbe kutoka labda kwenye vyama mojawapo vya watu wenye ulemavu, yani tuwaone wakiingia kwenye ushindani na jamii ikawaamini na kuwapa. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba bado kuna changamoto hata kwenye huduma za afya. Tunaona bado mazingira sio rafiki sana, japo kwenye miundombinu serikali imejitahidi, lakini upatikanaji wa huduma za afya ni zaidi ya miundombinu. Naweza ukawa umetengeneza miundombinu mizuri nikaingia, je, nini kinatokea kule ndani mimi na daktari? Mimi nikupe mfano mmoja. Siku moja kuna rafiki yangu alinisindikiza hospitali. Aliponisindikiza hospitali, nikafika nikakaa, daktari akamuuliza rafiki yangu, anaumwa nini huyu? Yaani badala aniulize mimi, anamuuliza rafiki yangu kwamba anaumwa nini.
Anamuuliza yule ambaye
So bado unaona kwamba tunawajibika kuielimisha jamii juu ya namna ya kuwashirikisha watu wenye ulemavu wao wenyewe. Lakini pia kwa mfano viziwi bado wakienda kwenye huduma za afya hawapati zile huduma vizuri, wanamtegemea mkalimani. Kwa hiyo pale suala la faragha linakosekana.
Asante. Naitwa Justus Mwantalima, katibu wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma.
Katibu, tuambie, kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 12 huwa ni maadhimisho ya kimataifa ya watu wenye ulemavu. Kwa Dodoma mmefikia wapi katika maandalizi?
Ni kweli kama unavyosema, tarehe 3 mwezi wa 12 kila mwaka huo ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani, ambayo sisi Dodoma huwa tunayaadhimisha kimkoa, na mwaka huu tutayaadhimisha wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo katika shughuli hiyo tumepanga kuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika. Kwa mfano, tarehe 2 tutakuwa na kongamano ambao litajumuisha watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali, mashirika ambayo yako rafiki na watu wenye ulemavu, lakini pia na serikali yetu ya mkoa na serikali za wilaya zitahudhuria kwenye kongamano hilo. Huko zitajadiliwa mada mbalimbali ambazo hususa zinalenga sana kwenye masuala ya ustawi wa watu wenye ulemavu katika mkoa wetu.
Labda tuambie sasa hivi nyinyi kama mkoa maandalizi yako vipi? Vitu gani ambavyo mmevifanya kuelekea katika siku hiyo?
Naweza nikasema tu mpaka sasa ni karibu 70% ya maandalizi imeshakamilika. Bado tuna changamoto hii ya 30% kuifikia. Kwa hiyo ni tunaenda vizuri kwamba maadhimisho ya mwaka huu yatafanyika na yatafanyika kama tulivyopanga.
Sasa hivi tunajua watu wenye ulemavu wapo aina mbalimbali. Usafiri wa kutoa hapa wengine wilaya mbalimbali mpaka kufika Mpwapwa, hili nalo mmejipanga vipi?
Kupitia viongozi wa vyama vyetu vya watu wenye ulemavu, taarifa tayari zimeshawafikia watu wenye ulemavu ni kwamba siku hiyo tunataraji kuondoka hapa tarehe 1 kuelekea Mpwapwa. Tarehe 1 hiyo kutakuwa na usafiri ambao utakuwa umeandaliwa kuwachukua. Kuna basi ambalo litawachukua washiriki kutoka wilaya zote kuanzia ile ya Bahi, Kondoa, Chemba na hii ya Dodoma mjini kwenda moja kwa moja kwenda Mpwapwa. Lakini pia pengine tukawa na usafiri mwingine ambao utalenga kuwachukua watu wa Chamwino na watu wa Kondo, na watu wa Kongwa kwa ajili na wao ya kuwafikisha kwenye tukio. Kwa hiyo tunataraji maadhimisho ya mwaka huu yatafikisha idadi ya washiriki, tunatarajia pengine kuanzia 600 na kuendelea hadi hata 1000 wanaweza wakafika.
Tukiwa tunaelekea siku hiyo, labda kipi ambacho unakiona mwaka huu watu wenye ulemavu wamefanikiwa?
Yako mambo mengi ambayo watu wenye ulemavu wamefanikiwa. Kwa mfano, tukija kwenye ile mikopo ya 2% kuna baadhi ya watu wenye ulemavu ambao wamefanya hiyo mikopo, wamekopa huko serikalini kwenye halmashauri zao na wamefanikiwa kuanzisha miradi mizuri ambayo inawasaidia kiuchumi na hivyo kuwezesha wao wenyewe na familia zao kuishi vizuri kulinganisha na huko nyuma ambako watu wenye ulemavu wengi walikuwa hawana shughuli za Ujasiriamali wa kiuchumi ambao ulikuwa unawasogeza kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia hii inawawezesha pia hata wao kulipa kodi serikalini, kwa sababu zamani watu wenye ulemavu kukuta ambaye anatoa kodi kwa ajili ya kuichangia serikali walikuwa ni nadra, lakini sasa hivi kupitia 2% watu wenye ulemavu wanaichangia serikali.
Mwaka huu kimkoa mnaadhimisha katika wilaya ya Mpwapwa iliyokuwa hapa Dodoma. Tuambie, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa nani?
Bado siliwezi kulisema sana, michakato bado inaendelea kumpata mgeni rasmi, lakini tutakuwa naye, hilo msiwe na mashaka.
Sawa.
Tutakuwa naye, bado mawasiliano na serikali yanaendelea kufanyika. Kwa sasa hatuwezi kumtamka kwa sababu bado mchakato unaendelea. Tukimsema hapa pengine tunaweza tukawa tunaingilia masuala ya wanao ya itifaki ambao wanaohusika, lakini tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atahudhuria shughuli hiyo.
Ya kiti. Sawa sawa. Kuna ambao wanatamani labda kushiriki kuungana nanyi, wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu, lakini na wale watetezi wa kijamii. Tuambie sasa wito wako kwa wadau hawa.
Ni kweli kwamba tumesema tuna 70% mpaka sasa ya maandalizi, lakini bado hii 30 ni kubwa. Hii 30 hii maana yake ni kwamba bado kuna mahitaji ya rasilimali kama fedha ambazo zinahitajika kwa ajili ya kukamilisha tufikie hiyo 100%. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wa mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma waje Mpwapwa au wajitokeze kuisaidia SHIVYAWATA baadhi ya shughuli ambazo hazijapata mwelekeo wa kutekelezwa, basi wao wachangie katika hiyo ili tuweze kukamilisha 100%. Tulitamani pengine hata kama kuna zaidi ya 100% tufikie mwaka huu kwenye maadhimisho yetu.
Mtazamaji, umetoka kuwasikiliza viongozi wawakilishi kutoka shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu wakielezea mikakati walionayo kuelekea siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu ambayo inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 3 mwezi wa 12. Hakika utakuwa umejifunza mambo mengi, lakini vile vile wewe mdau ambaye unaguswa kuungana nao siku hiyo ya tarehe 3 unakaribishwa katika ofisi zao zilizoko hapa katika shule ya sekondari Viwandani. Sisi kama Sauti Yetu TV ni kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali zinazohusu watu wenye ulemavu. Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Tuwatakie tu maandalizi mema watu wote wanaohusika katika siku hii ya kimataifa ya watu wenye ulemavu. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.